The Bluetooth device is the anonymous viewer. Welcome to the Anonymous Podcast.
The Anonymous Podcast.
Connected successfully. Hello, the anonymous viewer.
Bana,
Tumerudi, man. Welcome to the Anonymous Podcast.
tumerudia.
Episode hadi 29.
Tuko 29 by the tumepiga kazi 29.
29 imebaki moja ikuwe 30.
Tukuwe kama Messi, tukuwe Messi.
Bana, tukue tunawafanya zile manini manini. Eh? Otherwise, by the way, thank you for sharing our content.
Eh.
Hata kaa wengine hawashare. Thank you for liking. And leo nataka tuanze na call to action bana.
Mm.
Subscribe bana, finya hiyo button. Na watu wa kulike pia like video before uanze kusonga juu inabamba, au sio? Hey, it's your boy EduKE.
Your boy Clinton Artista in the building, you know.
Yeah, na nataka tuanze. Mi by the way, kutoka next episode sitakuwa nawaambia 5 minutes of fame, tutakuwa tu tunaenda nayo. Juu 29 episodes tukishinda tukiwaambia on to the 5 minutes, on to the 5 I.
Eh.
So leo nilikuwa nataka kuuliza swali.
Mm.
Why is it so hard to move on?
Wow.
Hiyo ni question of the day.
It's that's why it's so hard to move on. Okay. From
Ama tukiuliza in another way, why is it so hard to forget an ex? Lakini ya kumove on ndo iko juu, hiyo ndo inabamba.
okay, from research nilifanya ni adversity in the first thing. Like guy, unajua mimi nikiongea nitakuwa naongelea personally.
Ongea bana, bong bwana.
Personally, okay, naona from the perspective nilipewa kwanza na a friend of mine is because the way you picture this thing ending is not the same way mse mwingine alikuwa amepicture that this shit is going to end. So unajipata that bado uko na hiyo ndoto that in the future this thing itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
The future itakuwa hivi na hivi na hivi.
The second thing itakuwa ni about you accept.
Kidogo kidogo. Before endelee, adversity ni nini kwa wasee wajui adversity?
Adversity ni hiyo kunini at the face of difficulty, like una face, okay, change in the inaitwaje, ni kama tu change. Wacha ni explain in a layman's language,
Hiyo ndo tunataka hiyo.
like seme kwenyu mlikuwa mmeomoka, but saa budako labda amevutwa kazi, bla bla bla, so reality sasa inakuja, so unafaa uko inaitwaje,
So reality sasa inakuhit. Flexible to change.
ni renaissance, ni renaissance. Unaona ni kaa iko COVID ile COVID, wakati wa COVID si kulikuwa na ni resilience, si renaissance, resilience.
Ngosole, Resilient. Thank you. Hiyo sana jua. Hiyo sana jua.
Ni resilience. So resilience toward maybe COVID ama after COVID or that. So time ulikuwa una face something, difficulty imekuja, so you have to face that. So maybe the act of facing it ndio inaitwa resilience. Yeah.
Yeah.
So
Na vigilant, be vigilant. Nilikuwa nasikia ule CS wetu fulani Chinku akituambia be vigilant enough, wear your mask because Kenya is bigger than all of us.
Sawa. So tukirudi kwa hiyo perspective nilikuwa na explain, so inapatanga like wase wa accept, unajifind that you haven't accepted that now this shit may happen. Ni kama tu ile incident yenye tulikuwa tunafanya, you think ni one of the episode yenye ulikuwa unasema you lost someone and then you had to, yeah, so you had to face that adversity because ni part of life.
Alafu ilikuwa ina take time before acceptance come. Yeah.
So hapa tunaongelea about moving on, of which ni emotions ziko involved, alafu fear iko involved, love iko involved, mavitu kama hizo ziko more involved.
Physical touch iko involved.
So ina depend like na the person unapata. Okay, mimi personally mse akidedi it's rahisi kwa mimi ku accept, but saa when it comes to emotional intelligence ama emotional whatever, inakuanga a bit challenging because sijui nisemaje, vitu zenye zinakuwa involved. Okay, ma artists in some way tunakuanga so emotionally directed, like we are trying to depict the emotion, so una find ni rahisi. Okay, mimi personally nikiwa subjective, ni rahisi nikosane na msee because of 1 2 3, But nisiione in this perspective. Ni kama vile tulikuwa tuna explain, mimi na wewe tumekatiana kibiashara, but bado sisi ni mabro, so tunaweza kukugotea.
Yeah, true.
Tukikosana kibro, tunaweza piga bado biashara kihivi.
Ai, sa hiyo ndo ngumu kwangu. Mi hiyo ndo shida yangu.
Saa mimi the one ni ngumu ni hapo kwa, okay, the way vile mimi nilikuwa ni this person tulikuwa tume picture like bla bla bla, kumbe mimi ndo nilikuwa na hizo ideas ya kuwa nazo. So unaona you are facing, yani kuna hiyo fear. The first fear ni fear of being lonely. You fear that. Alafu pia the second fear ni fear of nini, of ni
Fear of the unknown.
si hata the unknown. The second one ni most people watakangi kumove on because of they are being lonely, so inamaanisha you lack options. So unaona kama, okay, unaonanga wase wenye wanatokanga from this relationship to that relationship, hiyo ni hiyo fear, cause ana fear atakuwa lonely, so hataki kuface hiyo.
Ngoja before uendelee na hiyo part ya fear. Sasa tumalizane na hii part ya msee nimekatiana naye kama beshte, lakini bado tunaweza fanya biz. Okay, for me it's hard kwa sababu mi na feel kama wewe si beshte yangu, mbona nikupatie opportunity na naweza patia msee mwingine mwenye ni beshte yangu opportunity? Una get?
Okay, inaweza
So kiasi kiasi tu. So as in mi hapo sasa ndo inakuwa ngumu kwangu kwa sababu the moment you fuck up my trust towards you, kuiregain ni very hard, kwa sababu as in it's all hapa, mi najua it's all hapa, na mi msee akisha interfere na mental venye namuona ina change kabisa. So si ati nakuona kama adui, mi naweza kugotea, but sasa I don't want you around my shit.
So me personally naona inakuja kwa, okay, vile umekuwa brought up, alafu na vitu zenye unaweza tolerate. Unajua kuna msee anaweza tolerate nonsense na kuna msee haezi tolerate nonsense.
Yeah, true.
Na kuna wasee walikuwa taught in a different way, like vile walikuwa wanakuwa bring, walikuwa conservative. Umekosana na huyu msee imaanishi tumekosana, like kukosana hiyo forever. That's why mi husemanga, okay, kama mimi sasa tuseme mimi na maybe ina depend maybe vile the relationship ended na the way the relationship vile ilikuwa imeend inaweza determine kama maybe in the future we can talk ama ni kitu tu tuna dash out forever.
Talk. Yeah.
Unacheki? So the nonsense yenye maybe mimi naweza tolerate, okay, mimi personally, any human being akitry tu kuni disrespect ama kunionyesha madharau, mi siwezi tolerate, because mi pia mi ni binadamu.
Yeah.
The only difference is maybe you have money na mimi sina do. The second thing maybe siwezi tolerate ni pride. Uko so proud bana.
Najipiga kifua, ni mimi, ni mimi.
Unajipiga kifua, as in, tunafanya na wewe maybe something and then badala uwache watu wakupe flowers zako, so, unacheki?
Eh? Unajipea.
Ndo kwa maana mi husemanga I'm big on family but not relatives, because my relative wako hivyo. Like unaona kwa Kijaluo unasemanga ineno nyathi ng'ane ama hata ni mana puonj. Mi kwangu mi siwezi tu hata mi ndo niende niseme huko nje umsee alinijenga.
Bana, umsee nao alinijenga bana, alinilipia fee nini.
Lakini ukienda usemeseme huko, unaona.
Ni kama ile stuff yenye wanasemanga ati ng'amo miisu wacho ni iwuoge chieng'. Unaona? Nikaa naambia kila mtu wewe fanya hivi, toka kwa jua bana, una get, nimekusaidia.
Bana.
Lakini sasa anaambia wasee directly na wewe ndo unafaa ukuwa unamuappreciate. Una get? Ulikuwa unaendelea?
So the other one ilikuwa nini? Apart from
Ulikuwa unaongelea part ya sijui kureiziwa in terms of msee anaweza tolerate nonsense na msee hawezi tolerate.
Kuna hii part ingine ya fear ilikuwa kwa relationship zingine siwezi shika.
Oh, yeah.
So hata ameni confuse mimi. Okay, ni kama you are really into this person so much, but anakwambia, "You know me, I don't feel you anymore," alafu ana expect ukuwe friends. You can never be friends when emotions were involved. It's hard.
It's hard.
Hata Si ati ni hard, ni impossible.
Unajua emotion. Kuna zingine ni possible because unajua niliona status ya mtu anasema you are in a real serious committed relationship, maybe you are the committed one. So unaona kama the feelings were genuinely involved there, utafeel you are being betrayed. So wewe kuaccept nitwaje, kuaccept hiyo bullshit ya ati you can be friends. Ndio kwa maana mimi husemanga kuna maex wako unaweza kuwa nao friends, lakini kuna maex wako huwezi kuwa nao friends.
Sikubaliani, endelea.
For example, mimi nasema ex wangu fulani, sio unamjua. Ilichukua like 2 years, si ndio? Then we became friends again, like hadi tunaweza enda kwake ngote na to have a conversation.
To have a conversation.
Naona hiyo imechukua a certain period of time.
Tisto alikuwa by the way ananifanya nione life in a different perspective. Akili ndo imekataa.
Naona so hiyo imechukua a lot of time, kila mtu ali accept akaheal. But sasa maybe you're fresh from this, alafu mtu anakuambia nikuspoilie Bel Air.
Azi usinispoilie bana, acha nione. Utaniambia hiyo weekend. Hiyo next episode.
Nilikuwa nataka
Lakini nispoilie, lakini una spoil big part.
Si big part.
Iko katikati ama mwanzo?
Iko nini, season 2.
Season 2 ikianza ama mwisho?
Iko hapo episode 5, I think.
Ai, episode 5 ni mbali, wewe acha. Sema tu ni kama si Bel Air.
So unaona huyo boy anakuanga na dem, then anaambia huyo dem, bana, we can only be friends. Alafu anakuja anaanza kudate dem mwingine. Na huyo dem anakuja na meet na huyo dem mwingine. Na huyo dem feelings ziko involved. So yeah, ako okay, the boy ako okay, hata huyo dem ana date sahii anasema you okay, but now the person you are dating is not okay.
It's not okay. Kuna ile emotional triggers.
Yeah, ako na hiyo Yeah, so
Okay, in terms of, okay, achana na hiyo ya friendship. Sasa tuongelee exes. Okay, mimi on my side na feel okay, sijui kama ni from my own perspective, but najua kuna watu wengine wenye they can relate. Na feel like your ex is your ex. Una get? If you want to be friends, that's on you. Una get? Juu msee mwenye uliona bila nguo kukuwa best yako inamaanisha either way kuna msee bado anataka kuona msee mwingine bila nguo. Ni venye sasa hamtaki kuambiana, but kuna msee ako like, huyu msee nilikuwa na mdishi. Una get? So hata kama ni best yangu, siku moja nitakuwa like amevaa dress, napeleka mkono kwa thighs, niko like, by the way, hii alama kumbe bado inakuanga, una get? Hiyo unajua ina trigger a whole emotion hata kama msee ameheal. So me on my side nasemanga hata tu exes wakuwe exes.
Okay, mi the reason why
As in, just put them on the side. Just move on, bana.
naweza kuwa na different opinion because nasema ndio ex anaweza kuwa ex. But saa ni kama okay, hii ni perspective mbaya.
Sema.
Ni kama mtu ana question, anakuuliza, si wewe ni photographer? And then anakuuliza, can you take nude photos? And then you're like, yeah. When you take that thing as a profession, utambao. Ni kama sana shooting ngwati. Kwani watu mbao sana?
Of course, mi niko okay, over a period of time atazoea, but bado tu atambao.
Over a period of time watakuwa wamesha
But atakuwa sex addict in terms of macho yake itakuwa inaona sana, atakuwa amezoea hii ni nyep.
Ndio. So ina depend na your healing process.
Shit. Hii ni kudesh.
Your healing process. If you didn't take time to heal na you understand what really happened. Unajua, okay, mi na feeling offended. Hata nilikuwa naongea na buda msee fulani best yangu. Nilikuwa naambia nowadays wanawake bana wanafanyia wanaume ile kitu. Uliona kitu Hakim alifanya?
Tuendelee na hiyo story yako before tuingie kwa hiyo.
So unaona ukitoka from this relationship ume break up, you are supposed to, okay, you are not supposed to, but take time
To understand.
Nilikuwa na explain nini?
Ulikuwa unasema about healing and understanding the process.
So ukitake time kuheal na ureflect na understand mimi nilikuwa wrong aje, msa alikuwa wrong aje, bla bla bla, By the time una meet huu ex wako, hata mmemeet impromptu, itakuwa tu sawa. But kama hujatake hiyo time, kutakuwa na fear. Unaona hiyo fear in between yenye mkipatana na ex wako bado kutakuwa na emotions ziko involved. Juu unaonanga kama wase wenye unatokanga from one relationship, na which mi hata nilikuwa najua ex wangu alikuwa anafanya hiyo bullshit. Like unatoka from
Mcheki hapa tuongelee kupiga mtu whips. Relax.
Unatoka from this relationship to another relationship before umalize hii relationship.
To another relationship. Hauja take in the process ya healing.
So unapata maybe na mademu ufanye kitu
Amebeba emotions.
From that other relationship analeta to hii. So wenye anataka, wakati anataka kukuacha, anachukua like maybe 3 months, ana detach from wewe polepole, then ana skip to the other relationship. Na it's not your work kumheal. Hiyo ni kazi yake, hufai kumbabysit.
Sasa hiyo ndo issue. Sisi wanaume tunaingianga kwa maisha za madem kama marebound. Tunajua udem jana ametoka kunyanduliwa na msee mwingine. Leo anataka kuwa manzi yangu. Sisi tuna take the step ya, ndio maana unasikianga msee ni kaa sisi tunakuwa Jesus, tunawabebea mamsalaba zao yenye ifai kukua. Una get? But okay, me I'm not saying this from a perspective of you're not supposed to carry someone's emotions. I'm just saying this because you're not supposed to heal someone. You're not supposed to be a rebound for someone. Una get? So as in ukiingia kwa space ya relationship, understand umse anataka nini na mi nataka nini. Una get? Kasi wote tunataka love, tunaweza enda na love. But ukikuwa rebound for someone itakucost.
But unajua, okay.
Venye tu wewe umesema, ulikuwa unajua ex wako anaruka from one relationship to one. Ulimwambia?
Sikumwambia.
Unaona, inaanisha ulimbebea hiyo cross yake.
You're blinded. You're blinded by But okay, hata saa hii ndio nilikuwa na feel like nitoaje?
Una get?
Nilikuwa na feel wasee wanaonanga hizo signs but wanazi assume.
Unaona red flag lakini you ignore the red flag.
Bana, you're just there, I say, me as long as I get coochie.
As long as the nyau is involved.
So unapata in the process people develop feelings, blah blah blah. And then you can't make a step. Hata Meja alikuwa ana explain hii kitu kwa iko nini ya. As in wakati ulikuwa unakujanga unapata tu dem fulani anakukoroga, unacheki. So dem akisha kukoroga unapata kama mimi pia, mimi naweza isema from my personal experience. Unapata huyu dem alikuwa anakufanyia hivi, wewe ulikuwa ushazoea kufanya hizi mavitu peke yako. So huyu dem anakufanyia hivi, kama ni kupika anakupikia, wewe ulikuwa ushazoea kupika peke yako.
So
So by the time huyu dem ameenda,
una feel ni kama kuna kitu ina miss.
Una feel ni kama kitu ina miss. So time wewe unataka ku move on, okay, mimi pia personally na feel udem angekuwa hapa sahii angekuwa ameshanipikia. Yaani ukienda kudoze unaona tu bed unasema huyu dem alikuwa hapa kando. So unaona, so inakutake hiyo Inakutake, inakueat up.
Mapenzi we.
Unacheki? Cause responsibilities zako kuliko
Umedelegate kwa mtu.
kwa msee mwingine.
But sasa zimekurudia, ni kaa imerudi.
So zimekurudia.
Unaget?
So ndio umeaccept but emotionally lazima inarudi, unasema leo dem alikuwa ananipikia, nimeenda kando yake nimemshika hivi. Unaona?
Umekado.
Unaona?
Text to kado.
Saa kitu kama hiyo ni kama hata hii I think mtu aliyekanga status akasema the bad thing about heartbreak ni the next minute you're okay, the other next minute uko na breakdown. Na hii kitu ni bullshit. Yo, uko tu like by the way kitu will happen, hii emotion breakdown, like wewe uko tu sawa, unaona? Unakaa tu, unafanya tu mavitu zako, then all of a sudden tu uko tu na emotional breakdown like
Alafu all of a sudden Mi nilitumia All American ku heal from a relationship yenye nilikuwa. Like zile scenes zenye zilikuwa deep scenes, sijui msee ame lose nani. Walai, hata nishaisema kwa pod, nilikuwa najipata tu walai machozi natoka, unaanza buda nani mimi nalia. Lakini saa nikaiachilia siku fulani, buda walai. Na niko peke yangu kejani buda. Hadi unashangaa kwani hizi vitu zote nilikuwa na hold in zimeamua zitoke na hii series, but the moment mi nilirealize All American inaweza take out emotions zangu, nikaendelea kuiwatch with the intention of acha i take away the pain. Una get? But sasa nikieka on like on a perspective of Like moving on and venye umesema exes kufanyia wasee stuff. Okay, na feel at times, tuseme aje, inakwanga uchungu sana ku lose someone, yes. But sasa mi sijui kama mimi ya roho yangu bana ni ya stone ama nini. Mi na feeling nikisha ku lose, it's so hard for you to become my friend. Una get? 'Cause okay, me I can say hi to you, hi, how you doing, you're fine, sawa, na nipite na niishie, una get? But sir, the fact that you're starting a conversation, even if we didn't end on bad terms, of which kila mse anasemanga ati we didn't end on bad terms. Kuna mse mmoja lazima alifuck up relationship. Hakuna ati kitu ati mli end clear, ati cheki, fanya hivi, si kaa swa ball, ati tusalimiane, game imeisha, draw bana, tuendelee na maisha, una get? Hii ni mse mmoja maybe alicheat, ama mse mmoja maybe alikuwa na fuck up na emotional stuff ya mse mwingine ika lead to the heartbreak, una get? So huwezi niambia yes ku move on iko. Na mi nilikuja ku accept time ina allowingi mse ku move on, na nilikuja ku accept unafaa ujue ni nini mse nilikuwa namfanyia mbaya na ni nini yeye alikuwa ananifanyia mbaya, na pia unafaa ujue ni nini ulikuwa unamfanyia mzuri na ni nini alikuwa anakufanyia poa, una get? Ndio ukikaa chini na hizi vitu zote, you can do better for your next relationship and for yourself, una get? So ukishaweka hizi vitu zote into question chini, yes, kuna vitu ndio maana mi na feeling vibaya mse akiongea too much bad about ex wake, juu niko like, I've not heard the other side of the story, una get? So lazima kuna your good side and your bad side, una get?
Your bad side.
Na hakuna msee ataisema bad side yake. Hakuna shori atakuja aseme, "Mi bedhe huyu boy aliniacha kwa sababu bana mi sikuanga najua kuride bana, mi nilikuwa nakaa tu hapo ka elephant fulani imechoka bana, alafu namwacha afanye kila kitu," una get? Ama hakuna boy atai kuja kusema ati mi ushori sikuanga nampeleka out ama sikuanga namfanyia hivi na hivi na hivi, ndio maana aliniacha. Kila msee anakuanga like, "Alinitusi siku fulani, alikuwa msee wa drama," una get? But saa hizi vitu zote mi, okay, I'm a firm believer that if you put all the things in place za like your life in terms of relationship, umeingia, umekosana, umetoka, yes, unaweza amua ku move on to another relationship, ama unaweza amua kuchukua hizo steps ukae nazo, uzianalyze, ujue hii inaingia wapi na hii inaingia wapi, una get? But sasa mi bado niko like, mbona nikuwe best yako? Siwe ni ex wangu. We move on, stay in your lane, mi ni move on, ni stay in my lane, una get? Juu hata nasemanga siku moja nikikuja tuseme like, okay, sasa tunafanya podcast, alafu podcast yetu siku moja ikuje, tuseme hata ikuwe aired maybe hata kwa Steve Harvey nini, tuende Steve Harvey nini nini, Steve Harvey fanya hata kesho, Steve Harvey akuja on show aseme tuende kwa show yake, we do our thing. Hakuna venye mi siku expect tuseme this is my ex. Ex inamaanisha past. This is my past, so inamaanisha move on, ba achana mimi, sema ule boy namjua, una get?
Ndo mi Natry kukuexplainia hii.
Na uchore.
Wanasemanga time will heal, but in real sense haikwangi ati time ina heal. Unajua, if somebody was part of you na mlikuwa mnanyanduana na maybe
Mmeonana bila nguo.
Na the relationship pia maybe mmechukua like long, unaona? Si ati mmedate 6 months.
Hakuna bana, hiyo imata.
Sikia, mi nataka kukuexplainia.
Kuna ngoja before uendelee, ngoja dakika moja tu, hata 20 seconds.
Sawa.
Unaona relationship yenye imetake hata 20 days, hata 30 days, inaweza kuwa your best relationship of your life. Na mimi najua from experience. Kuna msee mwenye hata sikuwa na date, lakini alinifanya ni feel fiti kushinda wasichana wote wenye nishai date. Like ilikuwa an experience after an experience. We are not even talking about sex. Sex ilikuwa yes, but hizo vitu zingine, hata emotional na hizo vitu zingine, like it was a whole new experience, una get? So mi, okay, mi siko for hiyo part ya kujua msee long. Unaweza jua msee long na
Walikuwa na act.
Na bado mko toxic in terms of msee ana behave, anataka uone this is my good side, una get? Pia wewe Una fake, unataka kuonyesha your good side. Am create memories, mnataka kubambana. Una get? Haya, endelea.
Umeni confuse, but ni sawa.
Hiyo ni dakika yangu, hiyo ni dakika yangu moja smart.
But ni sawa.
Ulikuwa unaongelea about the relationship being long.
The relationship, unacheki? Okay, for me personally, kitu bullshit ishai happen ni ile like I was dating. I was in a serious relationship, oh blah blah blah.
Now are you dating?
Now niko soko. So na hata sioni nikitoka huku Gikomba. So in that time tulikuwa na tuna face maybe obvious relationship kuna kuanga na hiyo up and downs, unaona? So at that time you are dating this person, but saa kumeanza kukuwa na up and downs. So anafanya something that inafanya you disconnect completely from the relationship because you feel like, okay, relationship's all about trust.
Yeah.
For me, una feel like your trust has been betrayed. Unaona? So na hii mi si understanding na madem. Me personally, when you're doing this, nasema you're doing the wrong thing. You are manipulative. When you're doing this, when you're not doing this, now you're like, you don't do these things anymore.
You're the bad person.
So you're like, as a man, you're trying to una take a step back. You're trying to figure out like what the fuck is really happening, because huwezi kuwa unaniambia nikifanya hivi na kumanipulate, nisipofanya hivi I ain't treating you right.
What the fuck is happening?
So I need to take a step back, look at hizi mavitu ndo ni understand, because sasa you have confused, umeni confused.
Yeah.
So you don't expect when you ask me how are you going to do it, I have the answer right now, because I'm trying to figure out.
Yeah. To figure out. It's not something that just comes.
It's not something that ukiniuliza, hey, how are you going to make it work? Bro, you can't just amka one day and then you're like, how are you going to make it work?
How will we make it work? We.
Then you expect me to have that answer immediately. Now I'm trying to figure out.
Lazima we take time.
So unapata in that process una disconnect. So it's all about you guys being toxic as context, in text.
Yeah.
But sir, my point is in the end, inaitwanga end or in the long run, you find you have to unaanza kuconnect na someone else because una feel this person is really understanding me, this person is treating me different, this person ananifanya na feel ni kama I'm appreciated here.
Yeah. Yeah. A sense of belonging.
I have peace.
You're feeling better.
Unaona? So in the process, you say drunk call, you know what I'm explaining. So in the process,
We?
your relationship is not working. You are trying to make it work, but now you have disconnected completely and you've connected with this other person and you're feeling the vibe, but this other person is also seeing something.
Bana, drunk calling is crazy ba. Wasichana wanakuanga na records ba.
So unapata time umeenda form, you are at your best with your boys na wase unapiga nao whatever, and then so tei na spike.
Sherehes. Ina spike ile emotion fulani ya plus the courage.
Yeah, emotion fulani, and then like, yo, so yeah, so me na understand the reason why I brought your story ni because I'm trying to explain to you how short term sometimes can really fuck somebody else.
Kuna kuanga na ile courage fulani ya just tell her.
You know, find things happen in a span of maybe it happen too like abrupt. Una feel too, you are not feeling your ex like, okay, mbona nasema hivyo? You're not feeling your partner, you're feeling this other person. Like una feel too,
Una feel ni kama mwingine yuko kwa picture. Acha tu deal na huyu kwanza.
unaona? So umse anakumake una feel something. So una find that your priority of the incoming vehicle image.
Yeah. Umesahau kuangalia right, unaangalia left.
Director anasema, so unaona your priority over this person ina change, so all your attention, everything ina go back. So una find you have that, you want this, you really want this other thing, but you also want your relationship to work, because you know unaenda up umepata like,
Uko na ile urge ya umse. And that is where people fuck up.
unaona, unaenda up umepata like, this is the person that I want, I really really want. Unaona sasa, because now your relationship is not working, you have tried nini nini, But so unafind huu mse mwingine ana push. So when you drunk call this lady, anakwambia, "You know, I never thought these things in me. We are just friends. I'm dating, you're dating, blah blah blah." Unacheki? So unaona?
Mapenzi.
So I think for me, how I niliheal from that is the lady blocked me because we needed time apart.
The drunk called lady.
Huo umenipigia kama niko mavitu.
Oh,
Na mi kwangu namshukuru for that because
tuko mavitu, poleni, uliza maswali.
vile alini block ilinifanya sasa nianze ku concentrate na my relationship, yeye pia concentrate na relationship yake. So now you're back to this other relationship trying to make.
Sasa venye alikublock alikusaidia?
Mi alinisaidia.
Sasa huko unafikiria nini? Venye alikublock hivi akatoka kwa akili.
Okay, nilikuwa nafikiria sometimes cause
Cheki sex wako akiwatch hivi.
hiyo ni kitu ilisha happen. Mi nasemanga whatever is happening. Me, I'm trying to help the anonymous viewer.
Aya, choma kabisa. Choma.
So unaona umeniconfuse. Unajua siku hizi.
Okay, tulikuwa tunaongelea perspective ya umesha drunk call huyo akakublock.
Nilikuwa na kuexplainia like okay, si alini block, nilikuwa na another number I called us. Kuna siku niliwahi mpigia na my Telkom number. Uko na hiyo number?
Hii namba fulani ilinipigia nikashangaa hii ni namba gani?
Nikamcall nikamwambia hey, nikamwambia it's this, na akakata tu simu, nikasema I have to accept. So when I accept, my mind was really now completely back to my relationship because hii ilikuwa ni kama distraction.
So ulisema ni ka temptation.
So ilichukua like one year bana, we are not talking with this chile.
Wanaume we.
It's like, so I'm back in my relationship trying to make my relationship work, blah blah blah. So the reason why I was saying pia nini, unajua sasa at the time of hiyo adversity ndio sasa mavitu zinakaa mingi onto the table. Like ukitaka kujua huyu dem bana ako idha yako ama ako idha yako juu ya doo, unaona unasemanga the poor wanaendanga kwa hosi kuona the rich, but the poor wanakanga kwa hosi wana heal, alafu ndo wanaenda wanaambia the rich that hey, unajua nilikuwa mgonjwa.
The rich sasa ndo anaambia the poor. Okay, nimekuelewa eh.
You understand? Like the poor wanaendanga kwa hosi to see the rich, but the poor wao kwa hosi wanaongoja wana heal, alafu wanakuja wanaambia the rich person, unajua nilikuwa mgonjwa.
Nimekuelewa.
So hivyo, so unaona when hii distraction ilienda, then the feelings were involved, you're trying to heal your heart and all that, then unakuja now you find mnaanza kureconnect because you want what's best for your relationship at that now, hiyo time. Na hiyo ni kitu inahapenianga mwanaume yoyote. Unapata tu uko kwa serious relationship, then kuna ka distraction,
Uko kwa relationship na una heal kutoka kwa situationship. Yes.
Situationship yenye ilihappen, of which hii situationship ingekuwa you both mko na the same feeling, ingekuwa relationship.
Ingekuwa relationship. Sasa ingekuwa ni uko kwa relationship mbili, lakini sasa ungejua ni gani unaichuja.
Yeah. Na nikaa udem fulani alikuwa na explain the reason why mademu cheat is because jamaa alikuwa anataka si mwenye ako nayo, so unapata anatafuta kwa msee mwingine, so anaenda hapo amekucheat.
Anatafuta huyo jamaa kwa msee mwingine. Ni kama venye watu wanasemanga ati people they don't marry the people that they want. Anakuoa kwa sababu anaona unaweza mprovidea, unaweza providea watoto wake, lakini anaona ako physically attracted to someone else huko nje. So yeye anakuona kama parent, lakini anaona msee mwingine ndo anaweza gonga hiyo kitu vizuri.
Vile anadai.
And it's fucked up.
So hapo tukikuwa kwa adversity kuna kuanga na hiyo the fear ya huyu msee nikimwacha itakuwa aje. So for me personally, after hiyo heartbreak ya sasa vile tulikuwa tumedate na huyo dem, so kulikuwa hiyo fear ya fear of being lonely, fear of the unknown, unaona? Na ilikuwa ina happen like okay, if you have a shoulder to cry on each and every time, and then that shoulder iko, unaona, una feel ni kama
Talia wapi?
unaona ni kama she was your pillow hiyo time, you need that softness, nini kuweka your neck. So Imetolewa. So vile tulisema tu, you have to take time to heal. Kama ni kulia, lia. Because me, I remember when every Friday it's Ilikuwa fucked up because I was used to every weekend.
Fucked up.
Ilikuwa tu fucked up.
Kama mimi bana, nilikuwa nadhani this year itakuwa my year. Nikasema hapa kwa podcast, Artisto akasema hapa ati niko in love. Mkaniroga, ona sasa. Sasa nimeoga tena, nimeamua I'm taking another chance. I'm back to the circles.
Alafu saa hiyo vile tulisema the false for hiyo false hope for the future. Like bado uko na hiyo nini, like mse atarudi, we can work this shit out.
Karibu niseme nilikuambia, nikakumbuka hizi story ni podcast.
Unaona? So hiyo false hope bado unajitumia because uko like, yo manze, it was meant to be.
It was meant to be.
Na ni ngumu ku accept. Hiyo nayo naambia wase, It's really hard to accept that umse is no longer there, unaona?
Ni ngumu.
Because yani you're focused, unaona? Mi personally kitu nasemanga niliwahi regret wakati niliachwa ni hiyo ku cut off watu. Because nilikuwa nime cut off.
Nili cut off hoes.
Nilikuwa cut off madem bana.
Kole.
So unaona saa hiyo time umeacha, you have no options.
So hauna shoulder to cry on.
Sa una shoulder to cry on.
Ama thigh to cry on.
Na unaona the other person mwenye mlikuwa mnaongea na yeye hiyo time, unajua, okay, mi naonanga kuna certain things you can tell your woman, but kuna certain things you can't tell your woman. Na I think pia hiyo ndio ilichangia maybe to a relationship kuend, because if each and every time unaambia udem, yo, I'm doing this, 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 unajua ukiambia mtu mwenye si manzi yako, yeah, hakutakuwa na emotional involved sana.
Utakuwa una feel tu ni kama umemwambia na imeisha.
Juu mtu atafeel ni kama ni si ba, unajua person B atafeel hii si burden, unacheki? But huyu msee mwenye uko na yeye anaona sasa you now you're starting to become a burden.
Yeah. Ni kama unamwekea too much, unamwekea too much on the plate. Okay, hata tukiconclude nilikuwa nataka kusema, okay, najua ni mimi ndo niliuliza swali, but na feel nika kitu yenye inafanyanga wasee wasi move on from exes yenye mimi ilinifanyikia personally ni ukikuja ukae chini uanze kujiuliza, umse, there are many things that alikuwa like ananieka in check. Una get? Like kama ulikuwa na shori mwenye anaweza kuuliza, "Hey, bedhe, today what have you done?" And I don't want the "I'm fine" answer. Una get? Anataka ukuwe accountable, like ukuwe like, "Hey, I was productive this and this and this and this." Una get? Like anakukeep in check, anakukeep on your toes. Una get? Plus na feel pia kitu yenye inafanyanga wase wasi move on ni you're holding on to your ex's pictures, you're holding on to the memories. Okay, najua memories haziwezi vutwa. Na picha pia ukivuta ka bado hujaheal, hata bado hazitakusaidia. Juu bado utakuwa bado unafikiria, unajaribu kwenda kutafuta sijui kwa Google Photos, uende utafute uone, bedhe alikuwa ananitumia nudes bana Tuesday, leo ni Tuesday, hata sioni nudes, hata niende nitafute.
Bana, Tuesday.
Hata niende nitafute pale Twitter bana kwa thread nione nyonyo, ni imagine ni yeye, una get? But sasa, okay, in all these things na feel mimi personally right now I feel it's a little bit easy to move on from your ex when you want to. The choice is yours. So nasemanga hadi mimi mabeshte wangu mi huwaambia hivyo, ni wewe ndo utaamua kaa ni wewe ndo utasonga ama utabaki hapo. Juu at the end of the day unafaa ujiulize, on the other side, is the shori that you're thinking about ama you want to go back to, is she thinking about you? Are you in her plans? Na hii stuff mbona inakuuma hivi sana yenye wewe unataka kumrudia na yeye reach out, una get? So mi naweza sema hiyo ndo parting shot yangu bana. Wewe ukitaka kuheal na usonge, we heal usonge. Kama hutaki kuheal usonge, you just stick to your ex, man.
Mi hiyo unajua, Mi si unajua tu mi ni msee nakuanga na perspective ya
Sina maoni ingine. Ya lover boy.
Si hata ya lover boy, it's perspective difference. Yeah. Like, okay, if it was meant to be, it will be.
Hakuna bana.
Kama ilikuwa ikue, Kama ilikuwa ikue,
Songa usonge.
Lakini hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli. If it was meant to be,
Unaona kitu ina happeningi ni when you are dating, unajua your first heartbreak haitakuwa the same as your second heartbreak.
Hey, ya kwanza inakuwa, mi nasemanga ya kwanza inakuanga uchungu sana.
Ya kwanza.
Hata na hizi zingine.
Unaona? And then also if you are dating this type of person, then ukuje you find a different experience with a different person. Hiyo experience ndo wasee Hiyo experience ndio inafanyanga wasee wana find it hard ku let go.
Wana carry on.
Unacheki?
In short, mtu anatafuta, I am looking for my ex in my other partner, which is wrong.
Si hivyo, okay, kitu namaanisha ni si ulikuwa na datingi kitambo msee fulani bla bla bla. No.
Tuseme majina zao hapa, watatutafuta.
Ulikuwa una date person A.
Person X. Oh, person A.
Si ndio? Person A. Huyu msee alikupea a different feeling. So unapatanga
Ai, lakini jina yake inaanza na A, lakini sawa, tuendelee.
so unapata hapo ukirudi soko, si unarudingi soko unachagua nyanya bla bla bla, tomatoes.
Unafinya finya.
Then unakuja una find somebody different from wase ushai meet, wase ushaifanya nao bullshit.
Unapata person H.
Unapata person H. Una find msee anakuja na kufanya una feel so comfortable, una feel so very nice.
Bana. Na feel very nice, Very nice.
Anakufanya unasahau about everything, any girl wenye ulikuwa. So unapata by the time ana live kwa life yako, una find anaacha a mark. Unaona? So when anaacha hiyo mark, when you want to move on, that mark bado inakuwa kwako. Unacheki? Because huwezi niambia ati after every 10 years una fall in love bana. What kitu namaanisha?
Mi na fall in love bana after every 2 years hata bana. Tunasonga tukisonga bana.
Unaona? So person X alikuwa hivi, person huyu. So huu person alikuwa amekuuzia idea fulani different from huyu msee.
Yeah.
So una find amekuachia alama fulani, unaona? Ni kama mtu amekugwara hivi. So kitu ina happen ni the way utataka hii kitu hii, kuna msee atachukua bandage aeke hapa.
Imebaki haiendi.
Ai, kuna msee atasema ukiweka bandage hii wound inaendelea kupanuka.
Itaendelea kukua fresh.
Unaona? So mimi from mimi person
By the way, ukiweka bandage inapanuka. Oh, tuendelee. Tuendelee. We are talking about wounds here.
from mimi from me personally, me I'm all about, sema aje.
Na kuna msee ateka salt ka sisi watu wa Kibera namba 8.
I'm all about understand, accept. Kama wewe ni mtu unataka ku accept. Ikikataa imekataa. Usiforce, usiforce. Na I think at the face of adversity, hapo ndo unafanga kuwa now you're working on yourself to understand who you really are.
Yeah. And how to make yourself better.
Blah blah blah. Na hapo ndo sasa unafaa hata kwanza unaomoka. Juu unajua ex wako bana akirudi kwa life yako, ama hata si ati akirudi, akuje tu siku moja kustalk na onange, mse tuliachana na mse, unacheki.
Yenyewe msee anafanya vizuri bana.
Ni kaa ile story ya yule boy ulikuwa unaniambia yule, tushaisema hadi kwa podcast, ile ya yule dem fulani alimkataa. Then the boy akafanya tu fiti.
Akakuja.
Then anaona, mse siku hizi anafanya fiti.
Sasa akarudi.
Then anadai kurudi. Unaona? Lakini huyu msee angekuwa ame work on himself, alafu huyu shauri angerudi.
Huyo shauri angerudi. Kwa namuona tu kaa fala.
Na akirudi, we mwambie bana, taste, preference, everything has changed. Na explore. Sitaki kusema more.
Yeah, so if you've reached this far, thank you for clicking on our video. Thank you for liking the video. Na kwa uja like, rudi like. If you're seeing this from TikTok and from Instagram on our reels, go to our YouTube channel and like the content, subscribe. Na tunalitanga vitu kaa hizi, but saa zingine tunalitanga vitu za watu wenye wanalambana na wanalamba. So if you want to see more of our content, visit us on our social media platforms and stay safe till the next episode.
On to the next episode. Before we end, kuna wasee walikuwa wananiambia huwa wana nini? Wanakuanga na the different opinion of something that sometimes huwa tunaongea kwa podcast. Mi nasemanga the only ama the better option ya sisi kusaidiana ni hapo kwa comment section.
Andika hapo chini.
Mimi si must nikuwe right in everything.
Yeah.
Na si must Edu akuwe right in everything. That's why tuko hapa. Pia nyinyi ukienda tu hapo kwa comment section na uandike about how you feel na upate mse mwingine, Hivyo ndo tunasaidiana.
Ndio maana tuko hapa. Na ndo maana pia tunaekanga ma polls on Instagram. So visit our polls and show love. Till the next one.
A peace.
Easy.